Kumekuwa na njia mbalimbali za kubashiri matukio yaliyopo sasa na hata ya baadaye, lakini utamaduni wa wafugaji katika jamii ya Kimasai kutumia mifugo ikiwemo ng'ombe, ndege kama njia ya kufikisha taarifa unaweza kuonekana kuwa ni wa kigeni zaidi, hususan kwa kizazi hiki cha leo. Remi Yasinti yeye akaamua kutembelea katika eneo hilo ili kufahamu kuhusu utamaduni huo wenye mvuto wa aina yake.
Wafugaji jamii ya Kimasai huenda ndiyo ikawa jamii pekee inayoongoza hapa nchini kwa kuendelea kuenzi mila na desturi zao, ikiwemo mavazi na hata namna wanavyoendelea kuishi kwa kufuata misingi yote ya kiutamaduni. Wakati mnyama ng'ombe wengi wakimchukulia kama kitoweo, lakini kwa jamii hii ya kifugaji inaona mnyama huyo kwao ni zaidi ya kitoweo.
Mifugo huwa inaabudu Mungu vile vile. Kwa hata wakati wa jua kali, wakati wa mvua, kwa tunaangalia mifugo inasema nini, kwamba unaambia kipindi hiki kutakuwa na jua kali, kipindi hiki kutakuwa na mvua, muhame mabondeni, muende kwenye miinuko. Ni ishara ile tunaangalia, kwa sababu tutaona wale wanyama hawaongei, lakini wanahama kutoka mabondeni na watoto wao wanahamia kwenye sehemu ya miinuko, kwa sababu mvua itakuwa nyingi. Kwa hiyo tunaheshimu sana milele, kwa sababu inaishi. Mimi leo nikitaka kujua kwamba mgeni wangu anakuja, kuna ndege ambaye anakuja tu na kauli yake, atafanya mara tatu, kama hujamuelewa anaondoka, anakuleta ujumbe wa muhimu sana. Kwa hiyo tunatakiwa usome wanyama na ndege wanaoishi, kwa sababu ni viumbe ambao Mungu amewaumba.
Mchungaji Megalali Lukumai wa TAG anasema licha ya kuwa na mila na desturi nzuri kwao, lakini huenda tamaduni hizo zikafutika kabisa kwa siku za mbeleni kutokana na tishio la tamaduni za kigeni zinazoendelea kuingia kwa kasi nchini.
Zamani ilikuwa kwa namna nyingine, lakini mi baada ya kuja kuwa mkubwa na kawa mchungaji sasa tumebadilisha zile za kimila zingine tukaingiza kwenye sherehe tu ambaye haina miiko.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.